Kurunzi Ujerumani, leo tuko katika mji wa Hamburg na nataka kutembelea maeneo kadhaa ili kuweza kufahamu vizuri mji huu, na nitatumia basi hili ambalo ni la kitalii, litanipitisha katika maeneo tofauti. Kwa hiyo tafadhali ambatana nami wakati nikielekea katika basi hili.
Hamburg ni jiji la pili kwa ukubwa nchini Ujerumani baada ya Berlin. Lina vivutio mbalimbali vya utalii kuanzia majengo ya kale yaliyosheheni historia, makumbusho za aina tofauti pamoja na majengo ya kisasa. Unapoitembelea Hamburg kwa mara ya kwanza, unaweza kutumia usafiri wa aina tofauti kujionea maeneo ya kitalii.
Naam, tayari niko ndani ya basi na hili ni moja ya basi ambalo maelfu ya watalii kutoka kila pande ya dunia wanapofika katika mji huu wa Hamburg ulitumia basi hili kuweza kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii.
Wir kommen von einem ältesten Gebäude der Stadt vorbei aus dem frühen 19. Jahrhundert. Sie sehen einmal hier rechts ein gelbes Gebäude, links daneben ein Gebäude mit einer Fahne. Das ist das ägyptische Konsulat.
Na ukifika ndani ya basi hili, basi kwa muda wa saa moja unaweza ukatembelea vivutio mbalimbali vya kitalii, ukashuka ukaingia katika kivutio kimojawapo, pengine kama ni makumbusho ama nyumba nyingine za kihistoria, kisha baadaye ukarudi tena ukapanda basi na ukaendelea na safari yako.
Zunächst sehen Sie die kleinste Polizeistation in Hamburg und diese Wache sozusagen, das türkische Konsulat.
Mabasi haya yanakuwa na kazi moja tu ya kuwatembeza watalii. Yapo mabasi ya rangi tofauti ambayo yanakwenda njia tofauti, lakini yanapita katika vivutio muhimu. Ukinunua tiketi ya siku inakuwezesha kupanda na kushuka hata ukitaka kwa siku nzima. Mnara huu mkubwa, kwa mujibu wa maelezo, una urefu wa karibu mita 280 ambao ni muhimu kwa ajili ya mawasiliano ya vyombo vya habari na mawasiliano ya polisi. Utaweza pia kuliona jengo maarufu la jiji linaloitwa Rathausmarkt ambalo lilijengwa mwaka 1842. Hamburg limekuwa ni miongoni mwa majiji yanayotembelewa sana barani Ulaya. Kwa takwimu za mwaka jana, kiasi ya wageni milioni 7.18 walitembelea hapa. Mabasi ni aina mojawapo tu ya njia ya kuwatembeza watalii, lakini unaweza kutalii kwa kutembea, kutumia baiskeli, pikipiki, boti na hata meli.